Karibu sana mtazamaji wangu kwa kipindi cha leo. Juma iliyopita nilikuwa nafundisha kuhusu kutoa dhabihu ambazo zinakubalika mbele za Bwana, kutoa dhabihu ambazo zinakubalika mbele ya Mungu. Kumbuka sio kila dhabihu ambayo Mungu atakubali. Na nikawa tunaangalia mstari ule ambao ulikuwa ni muhimu, the main verse ilikuwa ni Genesis from chapter 4 from verse 1, tukiona Kaini na Abeli vile walienda wakatoa dhabihu, na ya Kaini haikutizamwa na Mungu, ya Kaini ikakataliwa na ya Abeli ikakubalika. Sasa tunaendelea na hicho kipindi siku ya leo. Nataka nikamilishie hiyo topic leo, nikufundishe ni kwa nini watu wengi unaona wanatoa dhabihu lakini ni kama wamepoteza. Wanatoa dhabihu lakini hizo dhabihu hazina manufaa. Mtu ametoa dhabihu lakini hiyo dhabihu amepoteza, haijamsaidia na Mungu hajaikubali. Sasa tutajuaje ya kwamba Mungu amekubali dhabihu zetu? Ndio nataka tuangalie. Kwa hivyo tulikuwa tumefika katika kitabu cha Isaya chapter 1 from verse 11, na hapo hapo ndio nitaanzia. Mungu anaongea hapa na anaongea kwa hasira, anasema, "To what purpose is the multitude of your sacrifices unto me, says the Lord? I am full of the burnt offerings of rams and of fat of fed beasts. I delight not in the blood of bullocks, or of lambs, or of he-goats. When he come to appear before me, who has required this at your hand, to tread my courts?" Sasa huyu ni Mungu na anaongea, anasema ya kwamba ni kwa maana gani hii wingi wa dhabihu zenu? Anauliza hivyo Bwana, anasema yeye ametosha sadaka za kuteketezwa za mafuta ya kondoo na ya mbuzi ndume, amechoka na hata damu ya ng'ombe. Wapendwa, Mungu si kwamba ni kila dhabihu atakubali. Kuna dhabihu zingine utapeana kwa kanisa, Mungu ataziangalia. Mungu ataangalia moyo wako vile umejiandaa kuipeleka hiyo dhabihu, na ataiangalia umeitoa kwa nia gani. Ataangalia kana kwamba moyo wako uko aligned, uko sawa na kile unafanya. Kumbuka Mungu wetu yeye ndiye anaangalia moyo, sisi hatuangalii moyo. Kuna watu wako pale kanisani, kuna watu ambao wanafanya mambo, wanafanya vitu, lakini zile vitu wanafanya sisi tunaona kana kwamba wanafanya vitu za kukubalika, lakini mbele za Mungu zinakataliwa. Sasa siku ya leo nataka tuangalie ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kitafanya Mungu aweze kubali dhabihu yako. Sasa Mungu anasema nimechoka na dhabihu zako. Hebu angalia, anasema ya kwamba wakati mnakuja mbele zangu, nani amewaomba haya kwa mikono yenu? Wakati mnakanyanga katika kanisa langu, nani amewaambia mulete haya? Anasema bring no more vain oblations. Incense is an abomination unto me. The new moons and Sabbath, the calling of assemblies, I cannot. Away with it. It is iniquity. Even the solemn meetings. Sasa Mungu anasema ya kwamba wakati mnakuja mnaleta vitu ambazo yeye akubali. Sasa anasema ya kwamba wakati mnapokusanyika, wakati mnapokuja mbele zake, tena anasema ya kwamba iwe mbali na yeye, hiyo ni dhambi mbele zake. Anasema wakati wote mnakusanyika mnatoa dhabihu ambazo hazikubaliki. Kuna watu ambao wamechukua sadaka ya Mungu ama wamechukua Mungu ni kana kwamba ni muzaa. Kwa nini? Na hivyo naye sasa amewachukulia mambo yao kuwa muzaa. Wakati wote unaona wanaingia mbele za Bwana, kuna vile Mungu anaangalia vile umejiandaa, vile umejiandaa. Tunaona Samueli anatumwa kwa Yese, mzee Yese akachagua mfalme. Na wakati alipoenda kuchagua mfalme, aliangalia Eliabu akasema ndio huyu Masihi wa Bwana. Akaangalia Abinadabu akasema ndio huyu. Lakini Mungu anamwambia hapana. Anamwambia usiangalie urefu wala upana wala ukubwa wa mtu. Mimi siangalii hivyo, mimi naangalia moyo. Akaletwa Shama, wakaletwa wana saba wa Yese, lakini Mungu hakuchukua hata mmoja. Mungu anatizama moyo, aliangalia moyo wa Daudi. Hata kama alikuwa msituni, aliona huyo kijana anafaa kuwa mfalme. Mungu anaangalia moyo. Sasa leo hii unapata tunaleta sadaka mbele za Bwana, tunaleta dhabihu, tumeitishwa dhabihu na Mungu. Like unasikia msukumo wa kutoa dhabihu. Wakati unasikia msukumo wa kutoa dhabihu, Toa kile ambacho Bwana anakuambia utoe. Wakati umetoa kile Bwana amekuambia utoe, sasa hiyo ndio itakuletea majibu. Wakati umejilazimisha, basi haina majibu. Unafaa utoe kulingana na vile unasikia moyo wako umekuandaa kutoa mbele za Bwana. Anasema ya kwamba your new moons and your appointed feast my soul hated, they are trouble unto me. I am weary and I bear them. Sikia, anasema ya kwamba I am weary to bear them. Sasa Mungu anasema ya kwamba wakati mnakusanyika wakati wa mwezi mpya, wakati mnakuja kusherekea mbele zake, moyo wangu unachukia. Tena nasema kwamba mnanisumbua. Kama Mungu anatuchukia, kama Mungu atakataa sadaka yetu, basi ni nani atakubali? Mchungaji akikubali na Mungu aikatae, ni kazi bure, mpendwa. Kama mchungaji atakubali na Mungu akatae, umeharibu dhabihu, umeharibu kile umetoa. Kile tunahitaji ni tupate kibali mbele za Bwana. Mungu wetu akubali kile ambacho tunamtolea. Angalia verse 15 inasema ya kwamba and when he spread forth your hands, I will hide my eyes from you. Yeah, when ye make many prayers, I will not hear. Your hands are full of blood. Sasa Mungu anasema ya kwamba wakati mnainua mikono yenu juu, nitaificha macho yangu nisiwaone, kama vile alifanya kwa Kaini. Kaini tunaambiwa ya kwamba yeye sadaka yake Mungu hakuiangalia, alificha uso wake, alificha macho yake asije akamwangalia. Lakini Abeli alipoitoa, tunaambiwa ya kwamba Mungu akaiangalia na akaiheshimu. Sasa wa leo siku hizi kuna watu ambao wanatoa dhabihu, na wakati wanatoa dhabihu asikubaliki na Bwana. Sasa unapata hawajui ya kwamba Mungu hajazikubali, na wao wanaendelea tu kutoa, wanaendelea tu kutoa na wanapoteza. Sasa nataka tutoke katika hiyo kukwama, nataka tuingie katika hali ya kukubalika. Wakati unafanya kitu mbele za Bwana kinakubalika, unapata kibali mbele za Bwana, iwe ni dhabihu, iwe ni ibada. Wakati unainua mikono, Mungu anaangalia na furahia, anasikia vizuri. Kumbuka hata kuinua mikono mbele za Bwana ni sadaka, ni dhabihu. Mikono, anasema ya kwamba mikono yenu imejaa damu. Anasema wakati mnafanya maombi mingi, mimi sitasikia, sababu mikono yenu imejaa damu. Juu huyu mtu ameinua mikono mbele za Bwana, anasema Bwana unastahili. Na huu mkono huu ametumia kupiga mtu ambaye ni maskini, sababu yeye ni tajiri, anapiga maskini na anamwambia henda mahali unataka. Huu mkono huu ndio umeenda umeibia mtu, umefanya magendo, na ndio umeinuliwa mbele za Bwana. Mungu anasema mikono yenu imejaa damu, imejaa vifo, imejaa shida. Kwa hivyo sasa wakati mnafanya maombi mingi, sitayakubali. Mungu anasema sitakubali. Kumbuka Mungu anaangalia. Kuna wengine tunafanya kelele mbele za Bwana, wakati tunaomba tunafanya kelele, sababu Mungu aweza akasikia. Mungu anaangalia moyo, mikono yako imejiandaaje? Ukisoma Zaburi 26 mstari wa 6, Daudi anasema ya kwamba nitaosha mikono yangu kwa kutotenda dhambi, kisha nitayazunguka madhabahu ya Bwana. Wapendwa, kuna watu wamekuja kanisani na wamejaza damu kwa mikono, wamejaza shida, mikono yao imefanya uovu, mioyo yao iko na shida. Uko kanisani umeinua mikono yako mbele za Bwana, ama umeleta dhabihu, lakini kuna mtu hamjasameana, kuna mtu bado unamuumiza, kuna mtu analia sababu yako. Ninaongelesha wewe ambao unanitizama, wapendwa, ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kutoa dhabihu ambazo zinakubalika mbele za Bwana, dhabihu ambazo zinakubalika mbele za Bwana. Ukisoma Mathayo pale 5 kuanzia mstari ule wa 23, 24, Yesu anaongea anasema kwamba wakati unaleta kipawa chako kwa kanisa, wakati unaleta kipawa chako kwa madhabahu, na ukumbuke kuna mtu ambaye yani mmekosana, kuna mtu amuelewani, kuna ndugu yako mmekosana, hacha kwanza kipawa chako kwa madhabahu, enda mkakubaliane, na mkikubaliana kuja utoe dhabihu. Kwa nini anaongea hivi? Anaongea hivi sababu anaogopa usipoteze bure. Wapendwa, kuna watu wengi ambao wamekuwa wanatoa dhabihu, wamekuwa wanafanya ibada mbele za Bwana, lakini ibada zao hazikubaliki na Mungu. Ibada zao ni kelele mbele za Bwana. Anasema wakati mnafanya maombi mengi sitayasikia, maana mikono yenu imejaa damu. Tujitakase mbele za Bwana, tujisafishe mbele za Bwana. Mstari wa 16 anasema ya kwamba wash you, make you clean, put away the evil of your doings from before my eyes, cease to do evil. Sasa Mungu anasema ya kwamba jioshe, jioshe, jisafishe, weka mbali uovu, Matendo mabaya ondoa kwa macho ya Mungu. Anasema acha kutenda uovu. Sasa haya ndio mambo ambayo itatufanya Mungu atukubali wakati analeta dhabihu. Wakati wa kuja kuleta dhabihu mbele za Bwana, tuwe tuko wasafi. Kitu ya kwanza tukisoma katika Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza, anasema ya kwamba toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, iliyo safi, inayokubalika mbele za Bwana, iliyo safi na inayokubalika. Sasa hapa anasema kwamba tujisafishe, tujioshe, tuwe sawa, tuweke uovu mbali. Kabla hujakuja kanisani, wewe kwanza ni dhabihu na iwe safi kwanza. Mwili wako uwe safi, moyo wako uwe safi. Sio tu kuvaa suti, sio tu kuvaa matai, sio tu kuvaa vizuri, hapana. Moyo wako uwe msafi, moyo wako uwe mzuri mbele za Mungu. Wakati unatoa dhabihu, uwe msafi mbele za Bwana. Mstari wa 17 inasema kwamba learn to do well. Jua ama soma kufanya mema, jifunze kutenda mema. Anasema seek judgment, yani kuwa na hukumu za haki. Uwe unahukumu haki, usinyanyase, usifanye mambo ambayo hayafai. Anasema kwamba believe the oppressed, relieve the oppressed, judge the fatherless, plead for the widow. Anasema ya kwamba yani okoa maskini, okoa anayeumizwa, okoa anayehangaishwa, asiye na baba mtetee. Anasema ya kwamba wale ambao hawajiwezi watetee, wajane watetee. Sasa hayo ndio mambo ambayo itafanya Mungu akubali dhabihu zetu. Hebu tuangalie katika Malaki pale, tuangalie Malaki kwanza, Malaki kifungu kile cha kwanza kuanzia mstari ule wa 6, Malaki kifungu ni kile cha kwanza kuanzia mstari ule wa 6 inasema kwamba a son honors his father and a servant his master. If then I be a father, where is my honor? And if I be a master, where is my fear? Says the Lord of hosts unto you, all priests that despise my name. And he say, wherein have we despised thy name? Anasema kwamba mwana anaheshimu baba na mfanyikazi anaheshimu bwana wake. Na anasema kama mimi ni baba, iko wapi heshima yangu? Kama mimi ni bwana wenu, basi iko wapi kuniogopa? Anasema ya kwamba, na tena hii injili inatumika hapa ni Bwana wa majeshi. In other words, ni Mungu wa vita. Sasa wengine hapa saa hii wanatoa dhabihu na wanabaki kupigwa. Wewe unatoa dhabihu, umekumbuka unaweza kutoa dhabihu kanisani na unainukiwa na watu wa jamii, unainukiwa na watu wa kwenu. Kwa nini? Sasa kwa Mungu ule anasema hapa ni Mungu wa vita. Sasa ataanza kukupiga. Mungu wewe ataanza kukupiga sababu hajaikubali au hujamheshimu. Haujaitoa ukimheshimu, umeitoa tu ile by the way. Wapendwa, tutoka katika hiyo hali ya kuzoea Mungu, tuingie katika hali ya kumheshimu Mungu. Kama nasema kwamba mfanyikazi anaheshimu bwana wake na mtoto anaheshimu baba yake. Anasema kama mimi ni baba yenu, iko wapi heshima yangu? Kama mimi ni bwana wenu, iko wapi uoga mbele zangu? Ukisoma pale Isaya hii, Isaya kifungu cha kwanza mstari wa 3 pale anasema kwamba ng'ombe anajua bwana wake, hata punda anajua bwana wake. Sasa watu wangu na hawanijui. Sasa Mungu anatulinganisha na wanyama. Kama wanyama wanajua bwana wao, kama watu ambao wanajua, sikia, watumwa wanaheshimu bwana zao. Kwa nini sisi kama ni watumishi wa Mungu, kwa nini sisi kama ni watoto wa Mungu tusimheshimu Mungu kwa dhabihu zetu? Angalia mstari ule wa 7 inasema kwamba he offer polluted bread upon my altar, and he say, wherewith have we polluted thee? In that he say, the table of the Lord is contemptible. Nasema ya kwamba mumeshatoa sadaka ambazo ama mnatoa mkate ambao tayari umeshaharibika kwa madhabahu yangu. Anasema ya kwamba mumeharibu, mumeshajiharibu nyinyi, mumejichafua. Na mnasema ya kwamba tumejichafua wapi? Mnasema meza ya Bwana ni kazi bure. Mstari wa 8 nasema ya kwamba and if you offer the blind, mnatoa zile ambazo ni vipofu for the sacrifice, is it not evil? Anauliza kama mnatoa zile ambazo hazina macho, kwani hii sio uovu? Hiyo ni swali. Anasema kwamba and if he offer the lame and the sick, is it not evil? Na tena mnatoa zile ambazo ni mbaya, ni gonjwa na ziko na ulemavu. Anauliza kwani hii sio uovu?
Offer it now unto thy governor. Will he be pleased with thee or accept thy person, says the Lord of hosts. Sasa anauliza kama mnatoa zile ambazo hazina macho. Unaona sasa kuna mbuzi iko pale imekuchosha pale kwa ile nzizi, unaona hii ni nahara iko karibu kukufa, ama ndio hii imetobolewa macho na ingine wakipigana. Unasema hii badala ya kuuza wacha nipeleke sadaka. Mpendo, wacha kuanza vita na Bwana. Mungu atakupiga hata kubali sadaka. Anasema kwamba mnatoa zile ambazo hazina macho. Mungu anauliza kwani hii sio dhambi? Anasema ya mnarudi tena mnatoa zile ambazo ni ngonjwa. Anauliza hii sio dhambi? Wale walemavu ndio mnapeleka wanyama kanisani. Hiyo ni dhambi mbele za Bwana. Sasa unaitoa lakini unapoteza. Unaanza vita na Bwana. Tena hapa ni Bwana wa majeshi. Anakupiga na umetoa dhabihu. Anakupiga na umetoa dhabihu. Sasa hapa ni wakati wa kujifundisha na kuelewa. Angalia, anasema kwamba ipelekee sasa gavana wako. Ipelekee gavana wako, kama ataikubali basi kama ataikubali, hata yeye ataikubali. Lakini sasa kumbuka ya kwamba hauwezi ukaipelekea gavana wako mbuzi ambao ni gonjwa. Hautapelekea gavana wako kitu ambacho kiko na shida, lakini Mungu unampelekea. Sababu tunasema Mungu ako mbinguni. Wapendwa, tumeanza vita na Mungu, imefanya tunaanza kupigwa na Mungu, na Mungu ametoka kanisani sababu Mungu kwa madhabahu yake tumemkosesha heshima. Tunatoa zile ambazo hazifai. Unapata mtu ndio huyu ni tajiri kabisa, anajua dhabihu ni shilingi 20, dhabihu ni shilingi 50, na ameacha maelfu kwa kabati, ameacha mifugo kwa zizi. Wapendwa, tuachane na mchezo mbele za Bwana. Tuache kumdharau Mungu, tuheshimu madhabahu ya Bwana, tuheshimu kanisa la Bwana. Tukiheshimu kanisa la Bwana, Mungu atatuheshimu. Kama tutaheshimu madhabahu, Mungu ataheshimu maisha yetu. Mungu ataheshimu kile ambacho tunafanya, atatuheshimu. Sikia pale mstari wa 9 anasema kwamba and now I pray you, beseech God that he will be gracious unto us. This has been unto your means. Will he regard your person, said the Lord of hosts? Who is there even among you that would shut the door for a naught? Neither to he kindle a fire on my altar for naught. I have no pleasure in you, said the Lord of hosts, neither will I accept an offering at your hand. Anauliza sasa, nani atafunga mlango pasipo na sababu? Nani atawasha moto pasipo na kitu cha kuchoma kwa madhabahu? Tena Mungu anasema kwamba mumewasha moto wa Mungu kwa madhabahu pasipo na kitu cha kuchoma. Unapata hapo, wacha niongee vizuri. Unapata watu wanakuja pale kwa madhabahu, unapata wakati wako pale kwa madhabahu, unapata na moto, wanaitisha moto, wanaanza kutumia watu moto, na hakuna kitu kinaweza fanya huo moto wa Mungu ushuke. Hakuna kitu kitafanya huo moto wa Mungu ukaribie. Kwa nini? Unakaribishwa na dhabihu. Mahali hakuna dhabihu, moto haukuji. Angalia Elia. Elia wakati alipoanza kupigana na makuhani, not makuhani. Alipoanza kupigana na manabii wa Yezebeli, alitayarisha madhabahu, akatayarisha madhabahu na akatoa dhabihu. Alipotoa dhabihu, anaita moto. Sasa wewe unaita moto na hakuna kitu cha kukaribisha moto wa Bwana. Mungu anasema nimechoka. Tena anasema ya kwamba sitakubali hiyo. Neither will I accept an offering at your hand. Sitakubali. Hata kama utalala pale ukilia, hata kama utalala pale ukiomba, hawezi akasikia. Sababu kuna kitu kinafaa kifanya asikie na hujafanya. Tuache kufanya mambo ambayo Mungu hayuko ndani. Tuache kufanya mambo ambayo Mungu aweze akatuheshimu kwayo. Sasa hebu tuangalie mstari ule wa 14. Inasema ya kwamba but cursed be the deceiver which hath in his flock a male and voweth and sacrifices unto the Lord a corrupt thing. Alaaniwe anayedanganya. Alaaniwe anayedanganya. Yule ambaye anasema anaapa mbele za Bwana atafanya kitu fulani na ako na kitu cha kutoa lakini anakosa kukitoa. Saa hii kama wakati tuko katika mfumo wa corona, unapata kuna wale wameapa mbele za Bwana. Kuna wale wamesema Mungu, hii msimu ukipita, huyu msimu ukipita, mimi nitakufanyia hiki na hiki.
Mungu, hii msimu wa korona ukipita, Mungu, huu ugonjwa usiponifikia, nitakutolea dhabihu fulani. Na inafika mahali sasa unakosa kugojeka, unasema hey, na siniuse ninunue chakula, na siniuse hii ndama, na siniuse hii ng'ombe, na siniuse hii kondoo, siniuse hii mbuzi. Kumbuka uliapa mbele za Bwana. Ukisoma Zaburi 50, Zaburi 50 mstari ule wa 14 na 15 anasema kwamba mshukuruni Bwana na mumulipe viapo vyenu, na wakati wa shida, wakati wa shida muiteni naye atakuja. Sasa sisi hatumlipi viapo tulizo hapa mbele za Bwana, hatuzipeani, na wakati hatuzipeani tunataka tusaidie wakati wa shida. Ndio unaona sasa Mungu hawezi akatusaidia. Mungu atusaidii. Kwa nini? Wakati wa shida tunamuita na kuna viapo hatujalipa, kuna viapo tumemwapia na hatujalipa. Wapendwa, ni wakati wa kukua serious na mambo ya Mungu. Ni wakati wa kuchukulia dhabihu ya Bwana kuwa kitu cha muhimu. Kama unataka Mungu aanze kukushughulikia, kama unahitaji Mungu aanze kupigana na maadui zako, kama wahitaji uwe mwana kamili wa Mungu, anza kuheshimu unachofanya mbele za Bwana. Anza kuheshimu madhabahu, anza kuheshimu dhabihu, anza kuheshimu hiyo inaitwa service, ibada. Anza kuheshimu mbele za Bwana, Mungu atakubali. Sikia anasema ya kwamba tunamalizia mstari wa 14, inasema ya kwamba and the sacrifices unto the Lord a corrupt thing. Anatolea Bwana kitu kisichofaa. Unabadilishia Bwana ile kondoo ambayo ulikuwa umemwapia utampatia, unasema hapana, saa hii imekuwa sana, wacha niuze, unapeleka ingine. Wewe ni deceiver, na Mungu anasema kwamba be cast, anasema cast be unto the deceiver. Sasa umebadilisha kile ulikuwa umesema utafanya au hujafanya, umelaaniwa. Haijalishi vile utaomba, haijalishi ile sadaka ingine utatoa, haijalishi iko na uzito aina gani, nakwambia umelaaniwa. Kwa nini? Sababu umebadilisha kile ambacho ulikuwa umeapia Bwana. Anasema ya kwamba for I am a great king, kwa maana mimi ni mfalme mkubwa, saith the Lord of hosts, and my name is dreadful among the heathen. Anasema maana mimi ni mfalme mkubwa na jina langu linaogofya kwa mataifa. Kuna watu wa mataifa wanaogopa kanisa kuliko watu ambao wako kanisani. Kuna watu wa mataifa wanaogopa madhabahu ya Bwana kuliko watu wenyewe ambao wako madhabahuni. Sasa ni wakati wa kuangalia, kwa nini Mungu anaongea na hasira hapa? Kwa nini Mungu anaongea akiteta? Unaona Mungu hapa anaongea akiteta, amechoshwa, anasema away with your sacrifices, away with your offering, away with it. I am ni, amechoka, amechoshwa na sisi, tumemchosha Mungu wetu. Hebu angalia, nataka tuangalie Samueli wa kwanza kifungu kile cha 7. Samueli wa kwanza kifungu kile cha 7. Samueli wa kwanza kifungu kile cha 7, kuanzia mstari ule wa kwanza, nitaanzia mstari wa kwanza ndio uweze kuelewa vizuri. Anasema ya kwamba and the men of Kirjath came and fetched up the ark of the Lord and brought it into the house of Abinadab in the hill, and sanctified Eleazar his son to keep the ark of the Lord. And it came to pass while the ark abode in Kirjath that the time was long, for it was 20 years. And all the house of the Israel lamented after the Lord. And Samuel spake unto all the people, the house of Israel, saying, If we do return unto the Lord with all your heart, then he put away the strange gods and Ashtaroth from among you, and prepare your hearts unto the Lord, and serve him only, and he will deliver you out of the hands of the Philistines. Then the children of Israel did put away Baal and Ashtaroth and served the Lord only. And Samuel said, Gather all Israel to Mizpah, and I will pray for you unto the Lord. And they gathered, nataka usikize hapa. And they gathered together to Mizpah, and they drew water and poured it Out before the Lord and fasted and that day and said, "There we have sinned against the Lord." And Samuel judged the children of Israel in Mizpah. Kuna kitu nataka niongee hapa. Wana wa Israeli wamekusanyika mbele za Bwana, wameambiwa na Samueli, kusanyikeni Mispe ili niwaombee Bwana awasamehe. Ondoeni miungu iliyo katikati yenu, miungu ya Baali, miungu ya Ashera, muiondoe katikati yenu, nami nitawaombea neema mbele za Bwana na tukutane Mispe. Walipofanya hayo wakafunga. Biblia inasema kwamba wakafunga, mstari wa 6. Walipofunga wakaenda wakachota maji. Sikia, wakachota maji wakatoa kama dhabihu mbele za Bwana. Maji hayana gharama, maji hayana gharama. Walipochota maji wakatoa kama dhabihu. Sikia, verse 7 inasema ya kwamba and when the Philistine heard that the children of Israel were gathered together to Mizpah, the lords of Philistines went up against Israel. And when the children of Israel heard it, they were afraid of Philistines. Sasa maadui wamesikia umeenda kanisani, umelala mkesha, umeomba kabisa, na ndio wanakukujia asubuhi yako wanakupiga, ndio unaibiwa asubuhi hiyo, na umelala kanisani ukiomba, umetoka kutoa dhabihu, na ukifika kwa nyumba unapata kuna zingine zimeibiwa, kondoo, kuna zingine zimekufa. Unauliza kwa nini? Ni kuchukua dhabihu ya Bwana kwa kejeli. Tumekejeli. Hao walichota maji wakatoa mbele za Bwana, walichota tu maji wakatoa mbele za Bwana, na hiyo haikuwa imewagharimu. Sasa wana wa Wafilisti waliposikia hayo, wakawakujia, wakawapiga, waliwapiga. Kwa nini wanawapiga na wako na Mungu na wamefunga na pili wanaomba? Ni kwa nini? Kwa sababu kuna kitu wana wa Israeli hawajafanya, na hicho ni kutoa dhabihu inayokubalika mbele za Bwana. Kama Mungu angekuwa amekubali dhabihu ya maji, angewazuilia Wafilisti wasije wakawafikia wana wa Israeli, lakini sababu hakuiheshimu, sababu hakuikubali, lazima wana wa Israeli wangepigwa na Wafilisti. Leo hii kuna watu wa namna hiyo. Tuko kanisani, tunatoa dhabihu, tunaomba, tunafunga, tunasoma Biblia, sisi ni watakatifu, lakini bado tunaendelea kupigwa na maadui. Kwa nini? Sababu kile tunafanya akikubali Mungu, kile Mungu akikubali, kile tunafanya Mungu akikubali, anakikataa. Wapendwa, ni wakati sasa wa kuchukua mambo ya Mungu serious, ni wakati wa kuanza kuheshimu madhabahu, ni wakati wa kuheshimu madhabahu ya Bwana, ni wakati wa kuheshimu dhabihu ya Bwana. Yale mambo tunafanya yawe yako serious, Mungu naye atakuwa serious na sisi. Hawa walipochota maji, Wafilisti wakasikia hayo, walikuja wakawatimua, walikuja wakawapiga. Sasa sikia mstari wa 8, anasema, and the children of Israel said unto Samuel, cease not to cry unto the Lord our God for us, that he will save us out of the hand of Philistine. Sasa wamegeukia tena Samueli, wanamwambia Samueli, usikose kutuombea, usinyamaze kutuombea, tuombee mbele za Bwana tupate neema, ili Bwana akatusaidie, ili Bwana akatutetee na wana wa Wafilisti. Wapendwa, hata kama tutaomba maombi, Bwana ataisikia wakati tumechanganya na dhabihu. Ataisikia wakati tumeongeza dhabihu. Kama hakuna dhabihu, tutafanya kazi bure. Tutaomba, tutaenda nyumbani, tutalala, tunasikia tunaendelea kunyongwa na mapepo, unasikia tunaendelea kurogwa, tunasikia tunaendelea kupigwa, watu wanatupeleka kwa waganga, wanatuweza. Na sisi ndio tuko na Mungu mkubwa. Kwa nini tunawezwa? Kule wanatolea miungu yao makafara, wanatolea miungu yao sadaka, wanatolea miungu yao dhabihu, lakini kwa madhabahu ya Bwana tunatoa 20, tunakuja pale mikono mitupu, tunakuja pale na mchezo. Kwa hivyo Mungu naye anachukua mambo yake, yani in other words, uso wake anauficha, vile ametuambia katika Malaki, anaficha uso wake. Tutapiga kelele tukiomba, tutapiga kelele pale tukiendelea kumuita, lakini hata tuangalia, tutaendelea kupigwa, tutaendelea kunyanyaswa, tutaendelea kuhangaishwa. Kwa nini? Sababu hatuna dhabihu, hatuna kitu cha kumfanya Mungu aweze kututetea. Sasa ni wakati wa kugeusha. Geusha akili yako, geusha moyo wako, geuza sasa mawazo yako. Anza kuheshimu Mungu, naye ataanza kukuheshimu. Anza kuogopa Mungu, naye ataanza kuheshimu mambo yako. Sikia, wanasema Samueli, usiache kutulilia mbele za Bwana, ili Bwana tuokoe na mkono wa Wafilisti. Samueli alijua siri sio kuomba. Samueli alijua siri sio kulilia Bwana. Asikia vile anasema Verse 9 anasema ya kwamba and Samuel took a suckling lamb and offered it for a burnt offering only unto the Lord, and Samuel cried unto the Lord for Israel, and the Lord heard him. Sikia, huyu ni mtu mmoja versus the whole nation of Israel. Sasa huyu amekuja ameambiwa usinyamaze kutuombea, naye akajua siri sio kuomba, akaenda akachukua mwana kondoo aliyekuwa na nyonya, akakuja akamtoa mbele za Bwana. Alipomtoa mbele za Bwana akalilia Bwana. Alipolilia Bwana, Biblia inasema kwamba na Bwana akamsikia. Bwana akamsikia, na alipomsikia nini kilitokea? And as Samuel was offering up the burnt offering, the Philistines drew near to battle against Israel. But the Lord thundered with a great thunder on that day upon the Philistines and discomfited them, and they were smitten before Israel. Sasa so simple, lazima ukuwe na kuhani, lazima mpendwa uwe na kuhani. Kuhani ndiye atakuwakilisha mbele za Bwana, kwani ndiye atakuwa anakuwakilisha mbele za Bwana. Wana wa Israeli walipotoa dhabihu haikukubalika, lakini sasa wakajua wako na kuhani, naye alikuwa ni Samueli. Wakaenda wakamlilia, wakamwambia usinyamaze kutuombea, usinyamaze kutuombea, tuombee mbele za Bwana, lia, tulilie Bwana, tuitie Bwana tusaidie. Sasa Samueli yeye alikuwa anajua siri. Alipoenda mbele za Bwana hakuenda mikono mitupu, alichukua dhabihu ya mwana kondoo ambaye alikuwa ananyonya. Alipomtoa akaanza kumuita Bwana na Bwana naye akasikia. Aliposikia sauti ya Samueli sasa ikimwita, Mungu alishuka. Naye Wafilisti walikuwa wamewakaribia, walikuwa wamezoea, wanaona hawa wana wa Israeli ni kama hawana Mungu, ni kana kwamba Mungu amewaacha. Hawakujua siku hiyo wametoa dhabihu inayokubalika, wametoa dhabihu inayokubalika. Ni lazima wapendwa, tuheshimu dhabihu, lazima tuheshimu dhabihu, tuache na watapeli. Kuna watu ambao wanatutapeli, kuna watu ambao wanatuambia tutoe tu sadaka na watuambii ni za nini. Kuna watu wanatuambia tutoe dhabihu na watuelekezi tunatoa za nini tena wapi. Dhabihu unaitoa kwa madhabahu, dhabihu hauitoi mahali popote, unatoa kwa madhabahu, unatoa kwa madhabahu ya Bwana. Dhabihu sio ya kila pahali, hapana. Mpendwa, toa dhabihu kwa madhabahu, toa dhabihu kwa madhabahu. Wakati Samueli alikuwa anatoa, Biblia inasema ya kwamba na Mungu akapiga radi, akapiga radi, mgurumo wa radi ukasikika. Yaani alipopiga hiyo radi, Wafilisti wakapigwa na hiyo radi. Samueli hajapigana, Samueli hakuna nguvu ametumia, kila ametumia ni gharama ya kutoa dhabihu, hakuna kitu kingine amefanya. Amegharimika kutoa dhabihu. Kama utagharimika kutoa dhabihu na kuhakikisha Mungu naye atashughulia mambo yako na atayashughulikia. Lakini kama basi hautagharimika, utaendelea kusema Mungu hayuko, utaendelea kutangatanga, unatoka kwa hii madhabahu unaingia kwa ile, unatoka kwa huyu pastor unaenda kwa yule, unatoka kwa hii kanisa unakimbia kwa ile. Dawa sio kuhama makanisa, dawa ni kujiunganisha na madhabahu, dawa ni kuanza kujiunganisha na madhabahu. Na madhabahu unajiunganisha kwa dhabihu. Madhabahu ni dhabihu, madhabahu ni dhabihu. Yaani kwa madhabahu unatoa dhabihu ili madhabahu yaanze kuongea juu yako, ili madhabahu yaanze kunena juu yako. Madhabahu haitanena kama hakuna kitu umeweka kwa madhabahu. Kuna kitu nataka niongee hapa. Inasema kwamba and the men of Israel went out of Mizpah and pursued the Philistines and smote them until they came under Bethkar. Sasa wana wa Israeli walipoona Wafilisti wameanza kupigwa, wana wa Israeli wakawakimbisha, wakawapiga, wakawapiga kabisa mpaka wakaumiza, wakawashinda. Kwa nini? Sababu ya dhabihu, sababu ya dhabihu. Nataka niangalie kuna vitu ambazo zinazuilia dhabihu zetu kukubalika. Nataka niongee kwa ufupi alafu nitamalizia vitu ambazo zinafanya dhabihu zetu zinakataliwa. Kitu ya kwanza, tunaona Mungu anasema kwamba Mungu anasema utainua mikono nami nitaficha uso wangu. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunaona ya kwamba kile kinafanya Mungu anakosa kukubali dhabihu zetu ni mikono iliyojaa damu, mikono ambayo imejaa damu. Katika ile Malaki pale, hebu tusome katika Malaki 1:6. Tusome tu pale Malaki 1, angalie Malaki 1, angalie Malaki 1.
Mikono ambayo imejaa damu. Tuangalie mikono ambayo imejaa damu. Sikia, kuna kitu hapa Mungu anasema. Kuna kitu hapa Mungu anasema. Nitaangalia hapa kuanzia mstari kwanza wa 8, Malaki 1:8. Nitaangalia kwanza Malaki 1:8. Inasema ya kwamba, and he offered the blind for a sacrifice. Is it not evil? And if he offer the lame and the sick, is it not evil? Offer it now unto thy governor. Offer it now unto the governor. Where will he be pleased with thee, or accept thy person, say the Lord of hosts? And now I pray you, beseech God that he will be gracious unto us. This has been by your means. Will he regard your person, says the Lord of hosts. Sikia, mstari wa 14 anasema kwamba, but cursed be the deceiver, which has in his flock a male and void and sacrifice unto the Lord a corrupt thing. For I am a great king, says the Lord of hosts, and my name is dreadful among the heathen. Tuangalie Zaburi 26 mstari ule wa 6. Zaburi 26 mstari wa 6 inasema ya kwamba, Zaburi 26 mstari wa 6 inasema ya kwamba, I will wash mine hands in innocence, so will I compass thine altar. I will wash my hands in innocence, so will I compass thine altar, O Lord. Nitaosha mikono yangu kwa kutotenda dhambi, basi nami nitakaribia madhabahu yako. Wapendwa, tuoshe mikono yetu ambao imejaa damu. Mungu anasema kwamba wakati mnakuja na kuinua mikono yenu mbele yangu nitakataa, sababu imejaa damu. Wapendwa, tuachane na hii mambo ambayo tunafanya mbele za Bwana, mambo ambayo Mungu akubali, mambo ambayo Mungu anakataa, tuachane nayo, tuanze kuosha mikono yetu kwa kutotenda dhambi. Daudi alijua hii siri, anasema kwamba nitaosha mikono yangu kwa kutotenda dhambi, kisha nitayazunguka madhabahu ya Bwana. Hebu angalia pale. Anasema ya kwamba katika Isaya pia, Isaya, nasoma Isaya chapter 1 from verse 15, anasema, and when he spread forth your hands, I will hide mine eyes from you. Yeah, when he make many prayers, I will not hear. Your hands are full of blood. So kile kinafanya Mungu asiweze kusikia maombi yetu ni mikono iliyojaa damu, mikono ambayo imejaa damu. Hiyo inafanya Mungu aweze akatukubali, inafanya Mungu aweze akasikia maombi yetu, inafanya Mungu aweze akasikia kilio chetu, inafanya Mungu aweze akakubali dhabihu zetu, awezi akakubali dhabihu zetu. Sasa kama tunahitaji Mungu aanze kufanya kazi na sisi, tuheshimu madhabahu yetu, tuheshimu madhabahu ya Mungu, tuheshimu dhabihu za Bwana, tuheshimu madhabahu ya Bwana, tuanze kujiosha, tujioshe mikono yetu, tujioshe mioyo yetu, tujisafishe ili tukubalike na Bwana, tujisafishe ili Bwana atukubali. Kama tunahitaji tukubalike na Bwana, mikono yetu iwe misafi. Kuna pointi ya pili, kitu ambacho kinafanya Mungu anakosa kutukubali. Angalia, moyo ambao sio msafi, moyo ambao sio msafi. Katika hiyo tu bado Isaya chapter 1 verse 15 anasema kwamba and when he spread forth your hands, I will hide my eyes from you. Yeah, when he make my prayers, I will not hear. Your hands are full of blood. Wash you, make you clean, put away the evil of your doings from before mine eyes. Cease to do evil, learn to do well. Sasa anasema ya kwamba, sikia, jioshe, jisafishe, weka maovu mbali. Na kuna watu ambao ni wazuri kujifanya. They are good to pretend. Unapata mtu ana act only pale kwa kanisa, ana act mtakatifu, anajifanya mtakatifu mbele za Bwana, lakini moyo wake umejaa shida, umejaa vituko, umejaa dhambi. Sasa wakati anakuja mbele za Bwana, Mungu hawezi akamkubali. Mungu hawezi akamkubali. Safisha moyo wako mpendwa, safisha moyo wako ndugu yangu, ili Mungu aanze kushughulika na mambo yako. Hayo ndio mambo ambayo inafanya Mungu aweze akatuangalia. Point ya tatu, evil deeds.
Mambo maovu, tunafanya mambo maovu. Haya inaangaliwa hapa na Isaya 1:16. Tunafanya mambo maovu. Wash you, make you clean, put away the evil of your doings from before mine eyes. Cease to do evil. Acha kufanya mambo mabaya, acha kufanya mambo ambayo Mungu hayakubali. Kama unataka Mungu aanze kukubali dhabihu, acha kufanya maovu, acha kufanya mambo ambayo ni maovu. Dhambi za siri wachana nazo, wachana na dhambi za siri, wachana na dhambi za siri. Safisha moyo wako, safisha moyo wako. Wakati unakaribia Mungu uwe uko msafi, dhabihu zako zitakubalika, madhabahu itakubali, itakukubali. Angalia Mathayo pale 5:23 na malizia Mathayo 5:23. Mathayo 5:23 inasema hivi. Mathayo 5:23 inasema, therefore if thou bring thy gift to the altar, and there remembers that thy brother has aught against thee, leave there thy gift before the altar, and go thy way. First be reconciled to thy brother, and then come and offer thy gift. Yesu anasema pale ya kwamba wakati unaleta kipawa mbele za Bwana na ukumbuke ya kwamba kuna mtu mmekosana, kuna mtu hamupatani, acha pale, acha pale dhabihu yako, acha pale kipawa chako, kimbia mkubaliane, alafu leta ili ikubalike. Anasema ya kwamba wacha pale kwa madhabahu kipawa chako, enda kwanza mkubaliane na ndugu yako, alafu uje utoe dhabihu. Kwa nini anasema hivyo? Sasa acha dhabihu hapo kwa madhabahu, enda mpatane. Mkipatana njoo toa dhabihu yako, itakubalika. Tuachane hii mchezo. Unatoa dhabihu na unajua kuna mtu ameongeleshana kwa nyumba. Unatoa dhabihu na unajua umeacha, umekosea, umegombanisha mzee, na unaleta dhabihu kwa kanisa, haikubaliki. Umeacha umepiga bibi na unaleta dhabihu kwa kanisa, haikubaliki. Enda mkubaliane, alafu kuja toa dhabihu, itakubalika. Kabla haujatoa, kuja kwanza mpatane ndugu yako, alafu lete dhabihu. Sikia, kuna dhabihu, kuna kipawa na kuna sadaka. Hayo ni mambo matatu: dhabihu, kuna kipawa na kuna sadaka. Wakati unatoa sadaka sio dhabihu. Wakati unatoa dhabihu sio kipawa. Kipawa ni tofauti. Kipawa ni tofauti. Unaweza ukasema ya kwamba kuanzia leo, kwa ajili ya yale mambo Mungu amenitenda, nitasomesha watoto watatu, nitasomesha watoto wanne kwa hili kanisa, nitasomeshea fulani watoto. Hiyo sio dhabihu na hiyo sio sadaka. Hiyo kinaitwa kipawa. Hiyo ni kipawa. So unaweza ukaamua kuanzia sasa, naweza letea gari yangu mchungaji aanze kuitumia, nitaletea mchungaji gari yangu aanze kuitumia iwe yake. Hiyo ni kipawa, hiyo sio dhabihu, hiyo sio sadaka, hiyo ni kipawa. Hiyo ni kipawa. Tutofautanishe, dhabihu ni kitu ambacho unatoa kinakugharimu. Sadaka ni free will, unaweza toa ama ukose kutoa, lakini dhabihu inakugharimu. Dhabihu inakugharimu. Hebu tuendelee mbele. Hebu angalia kitu kingine ambayo inafanya watu wasikubalike mbele za Bwana ni kukosana na watu. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 24:16. Matendo ya Mitume 24:16 inasema ya kwamba, "And here do I exercise myself to have always conscience void of offense toward God and toward men." Paulo hapa anasema kwamba ninajizoesha kujicontrol mimi mwenyewe ili nafsi yangu isije ikawa inakosea Mungu na watu. Kuna watu ni mandondikea, unaacha umekosa watu na unakuja kutoa dhabihu, hiyo haikubaliki. Unaacha umekosana watu na unakuja kuleta dhabihu, haitakubalika. Tuwe na conscience nzuri mbele ya watu na mbele ya Mungu, ili naye Mungu atukubali. Namalizia, hebu tuangalie Samueli wa kwanza 15:22. Samueli wa kwanza 15:22 inasema ya kwamba, "And Samuel said, as the Lord has a great delight in burnt offering and sacrifices as in obeying the voice of the Lord, beyond to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because thou hast rejected the Lord The word of the Lord, he has also rejected thee from being a king. Sasa Samueli anasema ya kwamba kumshikia Bwana kunafaa sana kuliko kumtolea dhabihu. Sasa kama uko pale kanisani unaleta dhabihu, hakikisha kiongozi wako anamsikia, hakikisha yale mausia mchungaji anakupa unayapata, hakikisha mahali popote umeongozwa unasikia. Hiyo kusikia ni muhimu kuliko dhabihu unaoleta. Samueli anasema ya kwamba kumtolea Mungu dhabihu akufai kuliko kumsikia Bwana. Na Yesu anatuambia kwamba tuwaheshimu wao wanaotuongoza mbele za Mungu. Tukiwaheshimu tumeanza kukubali neno la Bwana, naye Mungu tukimpa dhabihu atasikubali. Nataka nisome ya mwisho. Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari ule wa 20. Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari ule wa 20 na anamalizia pale. Mfalme wa Kwanza 18 mstari ule wa 20. Hebu tuone pale nasema kwamba and Ahab sent unto all the children of Israel and gathered the prophets together unto Mount Carmel. And Elijah came unto all the people and said, How long has he been between two opinions? If the Lord be God, follow him. But if Baal, then follow him. And the people answered him not. And then he said Elijah unto the people, I, even I only, remain prophets of the Lord. But Baal prophets are 450 men. Let them therefore give us two bullocks, and let them choose one bullock for themselves, and cut it in pieces, and lay it on wood, and put fire and under, and put no fire under. And I will dress the other bullock and lay it on wood, and put no fire under. Sasa namalizia na hii mpendwa. Eliya alipochoshwa na manabii wa Baali, alienda akawaambia, mpaka lini mutawaza katika mawazo mawili? Ni kama Mungu ni Mungu, kama Yawe ni Mungu tumwabudu yeye, kama Baali ndiye Mungu tumwabudu yeye. Na sasa tunataka to prove Mungu kama ndiye yeye. Akakuja akawaambia, mtatoa ng'ombe mbili, moja mtaiandaa na ingine nitaiandaa mimi, niko peke yangu. Mtaandaa moja mkiwa 450 na mimi nitaandaa ile nyingine. Baada ya hiyo hakuna mtu atawasha moto. Kama hamtawasha moto, nami nitaita pia Mungu. Yule Mungu atajibu kwa moto. Sitawasha moto. Yule Mungu atajibu kwa moto, ndiye tutaabudu. Kama ni Baali, tutaabudu Baali. Kama ni Yawe, tutaabudu Yawe. Sasa Eliya alikuwa anataka kuondoa doubt kwa manabii wa Baali. Wapendwa, nimetangulia kukwambia kwamba leo hii tunaita Mungu, tunaita moto wa Mungu kwa madhabahu na hakuna kitu cha kuteketeza. Kama unahitaji Mungu ajibu kwa moto, leta dhabihu, leta dhabihu. Eliya aliandaa dhabihu. Alipoiandaa, alichukua muda mrefu kuandaa dhabihu, akaandaa madhabahu, akaandaa dhabihu. Zile dakika alichukua kuandaa madhabahu ndizo zilikuwa mingi kuliko zile alichukua akiomba moto ushuke. Leo hii tunachukua dakika mingi kuomba na tunafanya, yani unapata hatujibiwi. Tunaomba, tunapiga kelele na hatujibiwi. Sababu Mungu ameficha uso wake. Hakuna kitu cha kumfanya akaribie. Tutoe dhabihu mbele za Bwana, tujiunganishe na madhabahu kwa dhabihu. Tukifanya hayo, Mungu atatujibu pasipo na kusita. Tukiitisha moto utashuka. Chochote tutaitisha kitashuka. Chochote tutaitisha kitashuka. Kwa nini? Kuna kitu kinafanya Mungu atusikie. Wapendwa, Mungu abariki sana na watendee makuu. Kuanzia sasa, Mungu awainue, Mungu awatetee, Mungu awalinde. Msikieni sauti yake, kamata sauti yake. Kile nimekufundisha, enda ukaanza kukifanyia mazoezi kuanzia leo. Enda ukafanyie mazoezi, na nakuhakikishia ya kwamba utaona Mungu. Kuna maombi uliomba mengi na hayakujibiwa. Enda ukafanyike hizo mazoezi, yatajibiwa. Hayo maombi yatajibiwa. Mungu awabariki na watende makuu. Majina yangu ni Pastor Benjamin Kimanzi, niko Kasikeu. Tuko pale House of Worship for All Nations. Namba yangu ya simu ni 0702 644 161. 0702 644 161. Nataka nikuombee wewe ambao umenisikiliza. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Namwombea neema na baraka. Namwombea Bwana akakuone, Anapofanya haya ambayo Bwana umetuambia, ninaomba katika jina la Yesu liheshimu dhabihu yake. Naomba Bwana heshimu dhabihu yake, moyo wake uandae ili Bwana akapokee kutoka kwako katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikamtoshe na nguvu zako zikaandamane naye. Namuombea neema, namuombea kibali machoni pako na machoni pa wanadamu, kwa jina la Yesu tunaomba. Uko pale na unahitaji kuokoka, sema: Bwana Yesu, kuanzia leo nimekukubali na moyo wangu wote. Wewe shetani nimekukataa. Kuanzia leo mimi ni wa Yesu. Bwana Yesu, miliki moyo wangu, miliki maisha yangu kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Mungu akubariki sana. Umeokoka, tafuta kanisa ambalo linahubiri habari ya neno, kanisa ambalo liko na mhubiri ambaye ameitwa kulinda kanisa, ameitwa kuchunga kondoo, na Mungu atakuinua. Ubarikiwe sana na Mungu awatende makuu. Tukutane juma.